Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vina make headline huko mtandaoni, na moja kati ya vitu hivyo bwana ni sakata zima la Fahyvanny na Rayvanny. Bwana, bado mambo ni moto kweli kweli, ugomvi bado uko pale pale. Kwa kifupi naweza kusema kwamba Fahyma bwana na Rayvanny hakuna maelewano kabisa, na Fahyma ndo anazidi kumchamba Rayvanny.
One, and like you, I wanna
Watu wengi sana wamebaki mdomo wazi baada ya kuona kwamba tokea issue hii iibuke siku ya jana, baada ya Fahyma kutokea kumtishia maisha Rayvanny kwa namna moja au nyingine, kutokana na posti ambazo alikuwa ameziposti Fahyvanny katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, zilikuwa zinaonyesha wazi kabisa ni kama vile anamtishia, anataka kuexpose baadhi ya vitu ambavyo watu wengi sana hawavijui kumuhusu Rayvanny. Na sababu kubwa ya Fahyma kufanya hayo bwana ni kwamba kwa mujibu wa Fahyma mwenyewe, kwa mujibu wa post ambazo alikuwa ameziweka, zilikuwa zinaonyesha kama vile Rayvanny bwana amekuwa akiwa na ushirikiano mkubwa na wabaya wa Fahyma. Yaani Fahyma bwana ana wabaya wake. Sasa hao wabaya wake ni kwamba Rayvanny amekuwa na ushirikiano nao mkubwa.
scare the fear it.
Kitendo hicho kimemkwaza na kumkera mno Fahyma, na hivyo basi yeye naye amesema kwamba kuna kitu anataka amfundishe Rayvanny ashike adabu, kutokana na kwamba yeye kama ameshirikiana na wabaya wa Fahyma, basi ajue kabisa pia Fahyma naye pia atashirikiana na wabaya wa Rayvanny.
Now we are one, and like you, I wanna see the world.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa mujibu wa Fahyma katika posti yake jana aliandika kwamba sasa ni hivi, wewe unaniona mimi kama vile boksi lako, umenijengea picha kwa watu kwamba mimi nionekane kama vile ninakung'ang'ania, kumbe ukweli unaujua wewe mwenyewe. Sasa nitaweka kila kitu hadharani, alafu uone utamu wa matunda ambayo umeyapanda na kuyavuna mwenyewe. Lakini pia kuishia hapo, akaja akaweka tena posti nyingine Fahyma siku ya jana, akaandika kwamba
Feel adventurous, embrace the pain.
you will not stop me this time, wewe kijana, I will deal with you inavyotakiwa, sikuogopi, sikuhofii. Kama wewe umeungana na adui zangu, basi mimi pia nitaungana na adui zako. I will teach you something. Yani nitakufundisha kitu.
Yeah, I am curious.
Kuishia hapo Fahyma ni kwamba kuna ujumbe mwingine hapa alikuwa ameuandika kwamba bwana, siku zote anayeanza huwaga havumi, ila anayemaliza ndiye anayevuma. Muogope sana anayemaliza. Hizo ni posti za bibie Fahyma ambazo zinamuhusu baba mtoto wake, yani mzazi mwenzie, namzungumzia Vanny Boy Rayvanny. Sasa ukiachana na hapo ni kwamba kwa upande wa Rayvanny mpaka sasa hivi bwana hajajibu chochote, amekaa kimya.
This is the moment.
Lakini pia vile vile huko mitandaoni bwana, watu wengi sana wamebaki mdomo wazi kushangaa kwamba imekuwaje haya yote yanatokea. Bwana, kuna nini ambacho kimehappen mpaka Fahyma ameanza kumchamba na kumtishia maisha mpenzi wake wa muda mrefu?
Open the better, 'cause
Maana tunafahamu kabisa kwamba Fahyma na Rayvanny bwana wameanza kudate, hawajaanza kudate leo wala jana. Hawa bwana wameanza kudate tokea kipindi kile Rayvanny anatoa Kwetu, moja kati ya track ambazo ndizo zilizomtambulisha kwa Watanzania kwa mara ya kwanza mara tu baada ya kusainiwa katika record label ya WCB.
that's how I do. We are gonna run the.
Sasa kutokana na hilo ni kwamba Vanny Boy bwana amekaa kimya na wadau huko mitandaoni wamekuwa sasa wakimtetea Rayvanny kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano kuna page hapa imekuja imeandika kwamba Fahyma kama kweli hampendi Rayvanny au anamchukia au wamegombana, kwa nini anang'ang'ania jina la Fahyvanny? Alitoe na hilo jina basi kama kweli amechafukwa. Kuna mdau hapa, huyu bidada tunamfahamu kwamba anaitwa Fahyma, lakini ameikuwa akijiita Fahyvanny kutokana na kama vile ameunganisha jina lake Fahyma na jina la Rayvanny. Kwa hiyo basi anajiitaga Fahyvanny. Sasa wadau wanasema kwamba kama kweli amechafukwa na au amtaki kabisa Rayvanny, abadilishe hilo jina ambalo analojiita hapo Fahyvanny, ajiite Fahyma huko katika ukurasa wake wa Instagram.
Baby, together we're gonna scare.
Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba hapa Hatari kweli kweli. Kuna page nyingine hapo amekuja amekumbushia moja kati ya posti za Fahyma akiwa anajitamba kwamba yeye siku akija kuachana na RAYVANNY basi wajue kwamba amechanganyikiwa. Kuna posti kipindi mapenzi yao yakiwa yako moto moto, Fahyma alishawahi kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba iwapo kama siku mkimsikia kwamba anataka kuachana na RAYVANNY mjue kwamba vile amechanganyikiwa. Hebu sikiliza hapa moja kati ya vitu ambavyo alishawahi kuzungumza Fahyma kipindi ambacho yeye na RAYVANNY wana maelewano mazuri.
Nikija kumwacha huyu mwana, mimi Fahyma Kikamsenga, nikija kumwacha huyu mwanaume mwite chizi, mwite chizi. Mimi Fahyma Kikamsenga, nikija kumwacha huyu mwanaume mwite chizi, mwite chizi. Mimi Fahyma.
I wanna feel the love. Yeah, I am curious.
Yeah, so hayo ni moja kati ya maneno ambayo Fahyma mwenyewe alishawahi kuzungumza kipindi ambacho yuko katika mahusiano na Vanny Boy. Lakini kuachana na hayo yote ni kwamba this time around tena bwana, ni kwamba Fahyma amekuja tena kuweka ujumbe mwingine katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo ujumbe huu wa Fahyma this time around unasomeka kwamba umekaa uko bize kunitafutia sababu, unataka tuwe na mzani sawa. Wewe una matendo hadi shetani mwenyewe anakuogopa. Nikisema kwamba niyaweke mtandaoni, niweke matendo yako mtandaoni hapa, dunia itashangaa. Hakuna mtu anayeweza kukusogelea wewe, maana sio binadamu wa kawaida. Wewe niache, usinitafute, kwani lazima kuwa na mimi.
'Cause I'm a fraction of myself. Running,
Akaendelea hapa Fahyma kusema kwamba maana vita yangu hutoiweza, ushukuru tu kwamba nakupa kaheshima kadogo tu na kuhifadhi kwa sababu ya hiki kiumbe, basi bila hivyo wewe ungejuta.
run the night away. Now we are one and like
Fahyma hapo anadai kwamba akiyazungumza mabaya ya RAYVANNY basi dunia nzima itashangaa, na kutokana na kwamba mwenyewe Fahyma anadai kwamba kuna mambo mazito sana ambayo RAYVANNY yuko nayo, kiasi kwamba hata shetani mwenyewe anamuogopa. Kwa hiyo anachokitaka Fahyma inaonyesha kwamba hataki tena kutafutwa na RAYVANNY, na ndio maana ameandika hivyo na amesema kwamba anampa heshima RAYVANNY kutokana tu ni kwamba wana kiumbe ambacho wako nacho, yani wanazungumzia mtoto wao.
this is a long road we crave.
Akaendelea hapa Fahyma akasema kwamba bwana, wenye bwana yenu mwambieni mwanaume wenu asinitumie message, mimi nitamchakaza. Please mwambieni bwana yenu asinitumie message. Ameandika hivyo Fahyma.
Or maybe the thunder.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hii issue. Tunaona RAYVANNY kwa upande wake yeye bado yuko kimya. Unahisi kwamba sababu hapa ni nini? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.